Hiyo kipimo cha pasta kwamba injili anayohubiri inasaidia watu. Nilikuwa nawaambia wenzenu huko ni mambo mawili tu. Yacheki makundi mawili yaliyo kanisani. Lifestyle ya hayo makundi yatakuonyesha injili inayohubiriwa inawasaidia watu. Tulisema kundi la kwanza ni vijana. Vijana walio kanisani ndio wanao reflect ule ujumbe unaotoka madhabahuni. Kama uko hai unasaidia watu. Angalia lifestyle ya vijana wanaosali hapo, jinsi wanavyoishi maisha matakatifu kwa kiwango, jinsi wanavyoogopa Mungu, jinsi ambavyo wanaishi maisha matakatifu hata wakiwa nje ya kanisa. Ile vijana maisha yao kama yamechange, maana yake yale mahubiri yanasaidia watu. Unasema mchungaji, kwa nini vijana? Kwa nini umeanza na vijana? Kwa sababu nilikuwa nawaambia wenzenu huko, wazee wengi ni watenda dhambi wastaafu. Wazee wengi ni retirement. Ni watenda dhambi waliofanya nini? Walio retire. Yaani kuna vitu hawafanyi sio kwa sababu ni watakatifu, ila muda wa kuvifanya umeisha. Ndio maana unaweza ukashangaa kazee kamekongoroka, lakini kwa sababu ni kamaraya kastaafu, kameritaya, binti akipita kanamwangalia, halafu kanasema ingekuwa enzi zangu, ingekuwa enzi zangu huyu. Sasa unaweza kuniambia hako kazee hakajamsumbua msichana kwa sababu kameokoka? Kalishalipa wifi, imeisha, imekata, hakawezi kushika network. Kwa kanabaki tu ila wa sasa wameumbwa sio kama mama zao. Kwa hiyo ni kamaraya kaliko retire. Amen. Lakini vijana ndio wako vitani. Vijana ndio wamelipa wifi, wako sawa, miili yao inaruhusu. Lakini hawa ambao wako sawa wakidhibitiwa na mahubiri yakawashika, wakakataa umalaya, wakakataa uzinzi, wakakataa dhambi, wakasema mpaka nitakapooa na kuolewa mimi siwezi kufanya dhambi. Neno ninalolisikia limenisaidia, limeniponya. Hao ndio wanaonyesha uhai wa neno, kwa sababu uwezo wa kufanya wanao, lakini neno limewadhibiti. Amen. Kwa sababu ili ujue mtu sio mwizi, viwepo vya kuiba alafu aviache, ndio tunasema huyu sio mwizi. Yaani ili tujue wewe ni mwaminifu, pesa za yatima zipite mikononi mwako, pesa za wajane ziangukie mikononi mwako, pesa za watu wasiojiweza zifike mikononi mwako, alafu ziwafikie walengwa bila kuisha hapo. Huo ndio uaminifu. Wewe unajiita mwaminifu wakati hela ushiki. Hakuna aliyewahi kukuamini akakupa hela. Hakuna aliyekutuma mahali na hela. Hakuna majaribu yoyote. Unasema mimi ni mshindi. Umeshinda nini? Lazima upimwe. Amen. Ndio maana nawaambiaga watu kwenye miujiza aliyoifanya Yesu, ule muujiza amelisha watu elfu ngapi? Jana nilikuwa nazungumza na tulikuwa na semina na wanaume. Nikasema hivi, huyu mwandishi na yeye alimaanisha nini?
Kwa nini ataje idadi ya wanaume kwamba wamelishwa na mwanaume mwenzao? Alikuwa na shida gani? Kwa nini asingesema tu akalisha watu? Sasa wapata wanaume 5,000 bila kuhesabu wanawake, kwa sababu wanawake kulishwa ni kawaida, lakini kulishwa wanaume 5,000 hiyo lazima iandikwe. Hiyo lazima iandikwe. Lakini watoto na wanawake kulishwa ni kawaida, lakini kulisha wanaume 5,000 hiyo ni habari iandikwe. Angesema lilisha wanawake 5,000 na watoto, nani watu wangesema ni kawaida. Wamama lazima watunzwe, watoto lazima watunzwe. Sasa tatizo wanaume wameenda kwenye mikutano hawana hela, wanapiga miayo na wake zao. Paka katokea mwanaume mmoja kaokoa jahazi, kawalisha wao na wake zao. Ai. Sasa pointi yangu mimi si shangai mikate na samaki kuongezeka. Nachokishangaa ni wanafunzi kushinda jaribu, kwa sababu wanafunzi na wao walikuwa na njaa. Alafu Yesu anawatuma wakawagawie watu chakula kabla hawajala. Alafu zile samaki na mikate ikafika salama kwa walaji. Hawa jamaa hawakula njiani. Muulize jirani yako, Yesu angekutuma wewe? Muulize jirani yako, kwambie ukweli. Useme, ukisema uongo unakufa. Sema ukweli. Hivi Yesu angekutuma wewe, una njaa alafu bebe mikate na samaki, ingefika salama? Au ungekata mahali kwenye kakichaka ule kwanza, ushushie na maji, ujifariji kwamba unagawaje ukiwa na njaa. Shiba kwanza, anzia Yerusalemu, kisha Yudea, kisha mwisho wa nchi. Ule ndio ulikuwa mtihani. Ule ndio ulikuwa mtihani kwamba wamepewa vitu alafu vikafika salama, walipimwa. Amen. Ndio maana tunasema vijana, ili tujue neno limewasaidia. Uwezo wa kufanya hayo mambo wanayo, lakini neno linapowazuia, wanapopishana na tumaraya kama tukutuku tu, wanapopishana na vijana wenye pesa, lakini kabinti kanasema nitapata simu kwa njia halali, siwezi kupata simu ya macho matatu kwa kuuza utu wangu, siwezi kuwa duka mimi, pote ya pote nichelewe kupata smartphone, nitumie yako katochi pamoja na Yesu kuliko kutumia simu ambayo itakuwa inanishitaki kila wakati. Si unajua nilikwambia dhambi inaongea, dhambi inasema, unashika simu mpaka inakwambia we ni malaya. Yaani unaishika, unapoperuzi namna hii inasema malaya. Kwa sababu namna ulivyoipata inakushitaki. Ndio waulize mabinti ambao wamelipiwa renti na waume za watu. Kila kiingia malaya unaingia kwako. Chochote unachokifanya kinakushitaki. Lakini kuna tubinti twa Yesu ambato kanapambana, kanauza machungwa, kanauza maavocado, kanauza usi watermelon, kana chakalika, kanazunguka, kanapata, kanalipa renti. Kakilala na kukoroma humo, usingizi wake kana amani nao. Hata kakikoroma kama jenereta ya kanisa, lakini kana uhai, kana haki. Iyo nyumba kamesweti, iyo nyumba kamekomaa. Unaanzaje kukoroma kwenye nyumba umelipiwa? Unatoa wapi hiyo nguvu ya kukoroma? Siku moja nilikuwa nahubiri vijana wakachukia. Nikasema kijana mzima na trouser yako Kuna limama fulani ndio linakulipia nyumba, ndio linakulisha, ndio na wewe huna aibu, nasema hapa kwangu. Wakati lile limama linakuhesabia kama kambwa fulani limefugia mle, linakuhesabia kama kanguruwe limefugia mle, limekuhesabia yani wewe ni mfugo wake. Vijana wa kiume mko hapa, umerenti nyumba, nani analipa? Nani anayekulipia? Sisi kwetu Tanzania tunaita mishangazi. Washangazi, yani maanti, mashangazi. Amen. Lazima upimwe. Kwa nilisema ili ujue hilo kanisa wanakula neno lililo hai. Maana siku hizi porojo ni nyingi makanisani. Neno ni kidogo sana. Porojo, kutamkiana matamko. Ndio kila anayesimama wa Kristo mnapokea magari. I receive papa. Una receive Yesu, huna, hujaokoka ni kamalaya. Una receive ili upate kitendea kazi. Kwa lazima wapimwe. Nilisema kundi la pili ambalo utajua hilo neno linalohubiriwa hapo linawasaidia ni familia. Ukiziona familia zimerelax, ziko vizuri, kila mmoja na amani na mwenzake, wanatoka kanisani wanarudia mahubiri waliohubiriwa na mchungaji, wanafanya maombi, wanalala, wanaamuka, wanafanya vitu vya kiroho, wanapanga lini tunafunga kuombea familia yetu, lini tunafunga kufunga nguvu za giza, mapepo na wachawi. Familia wamekaa wako vizuri. Ndio wale ambao mwandishi mmoja wa barua anasema lisalimie na kanisa la nyumbani mwako. Yani kanisa liko nyumbani, wako vizuri, wanaomba, wanafanya mambo ya kiroho. Ukiona hiyo familia, ujue mahali wanakokusanyika wanapata neno lililo hai ambalo linaponya maisha yao. Lakini ukiona kuna kakanisa kamejaa migogoro ya familia, wanapishana kwenye ofisi ya mchungaji, utafikiri nyuki wanatengeneza asali kwenye mzinga. Yaani huyu anatoka amepeleka kesi, wameng'atana pua usiku. Mchungaji amepoza poza pua za watu, akawaombea, wanatoka. Mwingine anaingia anasema mume wangu amebeba hela kwenye pochi mpaka sasa ameiba, na nasikia ameenda kuhonga mpango wa kando. Imagine pastor, imagine. Nimetafuta pesa kwa shida, halafu mume wangu amebeba, ameenda kuwa mpango wa kando pastor. Anaiwe vipi? Amemaliza hiyo kesi nyingine tena, mwingine wanapishana. Yaani pastor anafanya kazi hiyo. Maana yake ujumbe unaotoa madhabahuni hauponyi mioyo yao. Ujumbe unaohubiriwa haujasaidia hizo familia. Kwa nini zinateseka? Hivi ninavyohubiri hapa, lengo langu familia yako ikae sawa, na haiwezi kukaa sawa mpaka wewe ukae sawa. Ndio, kwa sababu ukiponywa wewe umewasaidia watu unaoishi nao. Wiki hii tutakuwa tunafundishana. Tuna safari ndefu. Usifanyeje? Usinichoshe. Yaani nataka nikunyoshe, sio unyoke kwa faida yako. Unyoke kwa faida ya watu unaoishi nao, kwa sababu hawakuchagua kuwa na wewe, wamejikuta wako na wewe. Kuna mahali walijaza fomu ili wakae na wewe. Walijikuta tu umezaliwa kwenye familia hiyo, walijikuta tu ameoa wewe. Ndio maana nilikuwa nawauliza juzi wazee, jana tulikuwa na semina ya wababa, nikawauliza, hebu wababa semeni ukweli, kama tungegawia watoto wako fomu tuseme jaza yule unayetaka awe baba yako. Nikawauliza wale wazee, watoto wako wangekujaza wewe? Wanaume, Wanaume mlioko hapa, punga mikono. Usione wengine hawapungi, wanajijua. Sasa hebu niambie, watoto wako ulio nao kama wangepewa fomu kabla ya kuzaliwa wachague baba wa kutoka kwake, wangekuchagua wewe? Kuna tutoto tungesema wewe, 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 hii kiumbe hii. Ah. Lakini kwa sababu hawakujaza fomu ndio wamejikuta wamezaliwa sasa. Wako kwako. Wanateseka, ni vipigwa vina utaratibu, ni mateso makubwa. Yaani wanakuombea Mungu akupe hela, lakini akikupa hawali wao, wanakula watoto wa mpango wa kando. Na wao ndio wanakuombea hapo nyumbani. Ndio maana niliwaambia hata kama unafanya kazi yoyote, hiyo sio ya kwako peke yako, ni ya familia. Usiseme mimi ndio naenda kazini na mwacha mama nyumbani. Hapana, ile kazi ni ya familia. Kwa sababu miguu minne haiwezi kwenda, ndio tumeituma miwili iende kazini, mingine ibaki. Ndio. Nilikuwa nawaambia wenzenu huko Mombasa, nimetoka huko wiki iliyopita huko. Nimewaambia wababa tusiwe na kiburi cha kufikiri mke wako ndio amefaidika kuolewa na wewe mwenye hela. Nikamwambia hapana, hapana, lazima ujue hili. Siku moja Obama alikuwa anatembea na mke wake. Wakafika mahali wakasema tujaze mafuta. Sasa mama akamuona mtu ambaye alitaka kumuoa, ndiye anayeuza mafuta hapo. Akamkumbatia. Obama akasema huyu nani? Akasema huyu ilikuwa nioe. Yaani hivi ningekuwa mke wa huyu. Sijui nini kikafanyika ndio ukanioa wewe. Obama kwa kiburi akasema una bahati. Kwa sababu leo ungekuwa mke wa muuza mafuta, sio mke wa rais. Mama Obama akamwambia hivi, sikia we baba, mimi niliomba Mungu anipe mume wa viwango ambaye atakuwa mtu mkubwa katika nchi ya Marekani. Ndio maana Mungu amekuleta wewe. Yaani kama usingekuwa wewe, wewe ndio tungekukuta hapo unauza mafuta. Yeye ndio angekuwa ndio rais. Amen. Kwa sababu maono yangu na maombi yangu ni kuolewa na mtu mkubwa. Kwa hiyo wewe ukubwa ulionao umetokana na maombi yangu. Mnanisikia wanaume? Yaani pesa ulizonazo, tugali unatuendesha, sio tu kwako, ni majibu ya mke wako. Mke wako alipokuwa binti alisema Mungu nipe mwanaume mwenye magari, mwanaume mwenye nyumba, mwanaume mwenye nini. Kwa hiyo usingemuoa huyo mama, hata baisikeli usingekuwa nayo. Yule ambaye angemuoa ndo angeendesha hayo magari unayoendesha. Unanisikia? Yaani ngoja nitolee mfano kwa mdogo wangu kwa sababu hawezi kuchukia. Yaani kuwa pasta ni maombi ya aka kamama kalisema Mungu nipe mwanaume mcha Mungu, anayempenda mtumishi wako, ndo akakuleta wewe. Maana yake kama usingemuoa wewe huyu, yule ambaye angemuoa ndo angekuwa pasta wa hii kanisa. Ndo angekuwa pasta wa hii kanisa. No. Kamume ambako kako nani? Uliomba. Kwa hiyo hata kama baba bado hujapata, lakini uko kwenye process ya maombi ya mke wako. Ndio maana kuna wakati ukitoka kazini kufanya kazi ngumu, kwa na nini, unasema hatujalipwa, anakuangalia, machozi ya moyoni yanatoka. Anamkumbusha Mungu. Mungu, mume niliyemuomba sio huyu. Sio huyu. Maisha ambayo nilikusudia kuishi sio haya baba. Maisha ya kusukumana na sukuma mpaka mwezi unaisha. Yaani hapana baba, sio haya. Mlete sasa huyu baba, badilisha awe yule aliyekuwa namuombea siku zote kwenye kichwa changu. Ndio unashangaa baraka zimeanza kumwagika, zinamwagika.
Unaanza kusema, "Hai, she's not my type." Eh? She's what? Wakati hayo mafanikio ulionayo ni maombi yake. Kuna baba mmoja alifukuza mke baada ya kufanikiwa. Kwani hata mali zilikaa zikayeyuka. Akaanza, oh, ameniendea kwa waganga, ameniibia nyota, amenisijui vitu gani, ndio maana mambo nini. Watu wakamwambia, ndugu, mafanikio yako yalikuwa kwenye mikono ya yule mama. Kapige magoti muombe msamaha. Sasa wanaume walivyo na kiburi, utasikia, sasa hivi wewe hujachoka kukaa peke yako, si urudi tu. Nyosha maelezo, nyosha maelezo. Amen. Huenda naongea haya, kuna kababa kana kiburi, kana mdharau mke wake, kanafikiri mafanikio kaliko nako kametokana na akili yake mwenyewe. Kama unanifuatilia mtandaoni, pokea hii kwamba mafanikio yako ni maombi ya mke wako. Alikuwa anaomba Mungu ampe mume wa aina fulani, ndio maana Mungu amekuchonga ufanane na yule aliyeko kwenye kichwa cha mke wako. Amen. Hawa mama wana neema, wana neema zao. Msiwaone hivi. Kana kaa nyumbani kapolepole hivi unakakemea kemea, kapo tu na kitenge chake na nini kapo kapo, wana neema zao. Ukitaka kujua wana neema, hivi lile andiko Bishop linasemaje? Linasema, anasema wazi, kaa na hawa viumbe. Kwa nini? Kwa sababu ni viumbe dhaifu. Ameongea porojo nyingi, ingawa zingine ni wanaume, tunajua kwa sababu alikuwa mwanaume kwa akaandika yale, ni sawa. Wanaume ndivyo walivyo, kujiprotect na kujiona wao ndio. Lakini angalia pointi ya mwisho, anasema ili kuomba kwenu kusizuiliwe. Pale ameongea vice versa. Anachomaanisha yale maombi ya yule mama aliyoomba wewe uwe hivi, kama utamfanyia fujo na nini, maombi yale aliyoomba Mungu nipe mume wa hivi hayatajibiwa. Utang'ang'ana, utafanya biashara, utafanya kazi, utajitafuta, mwisho utaanza kutafuta na kusingizia, hey, hii ni kwa sababu ya Ruto. Ruto. Ruto amefanya nini? Ruto amefanya maisha yangu yawe magumu. Wewe kabla Ruto hajawa rais, ulikuwa na milioni ngapi kwenye benki yako? Sema. Sema, kabla Ruto ana miaka mingapi? Ya kushika kiti kama president. Sasa hivi yuko mwaka wa 3. Sasa kabla ya hapo ulikuwa na milioni ngapi? Kabla ya miaka hiyo ya Ruto. Kisingizio tu. Alikukutu kwa juu ya mawe, utaki kushuka juu ya mawe, unasema hata kiondoka utabaki kwenye mawe. Rudi, nyenyekea, heshimu mkeo. Na sijui kwa nini nimelikaza hili leo. Huenda hii kitu iko na mtu. Kama hauko hapa, yuko mtandaoni. Anafuatilia, ananyanyasa mke bila kujua baraka alizo nazo zimetokana na huyo mama. Ndio hawa wamama wako na neema zao. Siku zote watu wanasema hapana mchungaji, tu mama tusumbufu, tu mama tunasumbua. Ndio, palipo na dhahabu pana mawe. Huwezi kuikuta dhahabu kirahisi tu unapekua na mkono. Nyundo, kwenye usumbufu wao kuna baraka. Wewe ulitaka ukae na kamama kamekaa kama kazezeta. Niliwahi kuambia siku moja nilikuwa nafundisha kule Utawala. Nilisema ukioa kamama kenya akili, jipange. Ukioa kamama kameenda university, kana diploma, sijui kana cheti, sijui kana certificate, kameenda shule, Ukikabeba jipange, utakuwa unafafanua kila kitu. Kana kwambia mwisho wa mwezi huu salari inatoka tarehe 28. Kuna message imeingia. Ah, sasa yanakuhusu. Nauliza message imeingia? Hata kama imeingia. Tukae. Tunafanyaje? Tunaitumiaje hiyo? Sasa inakuhusu, inakuhusu. Hey, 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 we. Sitaki fujo. Tuliza kichwa. Tunafanyaje? Ah, nimenunua, kanafanya hesabu. Okay, kwa hiyo zimetumika hizi, zimebaki hizi. Ah, unafanya hesabu kwenye salari yangu. Sio salari yako, hii ni ya familia. Ni ya familia. Katakwenda benki kuprinti bank statement. Kajue hela iliyotoka na maelezo yako kama vinalireti. Unaanza kusema nimeoa kama mama, kana nipanda kichwani. Nimeoa kama mama. Wewe mwenyewe ulioa Kenya akili. Kaa kwa kutulia, kaa kwa password. Amen. Kama hutaki usumbufu, mimi niliwaambia usioe kasumu. Usioe katoto kamezaliwa Nairobi. Kabebe ushago. Beba ushago, hakakumaliza shule, kapo kapo, kalete mjini. Kenye katakachokuwa kanaangalia ni unga upo, maharage yapo, mafuta yapo, sijui nini. Umekanunulia gauni, umekanunulia viatu, umekawekea TV hapo, kanacheka nayo toka jioni mpaka kanacheka na TV. Hey, we hatukirudi saa 7 usiku, pole, pole ni pole, hakahoji, hakaulizi ulikuwa wapi. Lakini unaoa kabinti ka Nairobi, kamezoea video call, umechelewa, kana kupiga tu video call, pep, uko wapi? Zungusha, zungusha nione. Kamezoea, hakatapeliwi kirahisi. Ukaibie. Ukienda Nairobi kana kupigia njia nani, ukienda Mombasa njia nzima. Ukifika kule umechukua room, video call, nionyeshe. Twende mpaka toilet, twende, tuone. Usiku kana kukurupusha. We, saa 8 saa hizi, nitaka nione. Hebu zungusha hapo kitandani hapo. Kanalinda, kanafanya msako. Kwa sababu kanajua kichwa chako bila kukisupervise. Kanabebewa. Kwa lazima passenger chunga mzigo wako. Wababa mliooa punga mikono hivi. Umeoa kamama kamesoma mpaka form 4, kamefika sekondari, kamesoma, unaishi kwenye danger zone. Yaani lazima ufafanue mambo yaeleweke. Lazima ujibu maswali effectively. Lazima uwe na majibu ya kutosha. Sio makosa yake, ulichokoza msomi. Ukioa mzungu, ujifunze kizungu. Kwa sababu hawezi kuongea Kikikuyu, hawezi kuongea Kikamba wala Kikisii. Lazima atakuuliza tu how are you, sema unanisumbua. Anakusumbuaje? Ulioa mwenyewe msomi, ulioa mzungu ambaye lugha ya kizungu ndio ya kwao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie tena jirani yako, tuna safari ndefu, usinisumbue. Safari ni ndefu, sio fupi. Amen. Haleluya. Hey. Amniambie hata. Sasa kwa nini tumesoma? Ukisoma ile Wagalatia 6:9 mpaka 10, ameshasema tena tusichoke kutenda nini?
Tutalipwa kwa wakati wake tusipofanyaje? Tusipozimia nini? Roho. Sasa hapo kuna kuchoka na kuzimia. Sasa tuulizane swali. Unaweza kuchoka bila kuchoshwa? Unachokaje bila kuchoshwa? Ndio maana nimemwambia umwambie jirani yako tuna safari ndefu. Usifanyeje? Kwa sababu wewe hutaki kuzimia. Lakini tunaishi na wazimishaji. Tunaishi na wachoshaji. Unafikiri umeoa mwanamke, kumbe umebeba kachoshaji. Unafikiri umeolewa na mwanaume, kumbe umebebwa na libaba lichoshaji. Unafikiri umezaa watoto, kumbe umezaa tuchoshaji. Sasa safari yako utafikaje? Ndio maana nimekwambia mbinguni tutafanyaje? Tutafika. Ila swali, unafikaje? Tumesema wengi watafika wakiwa wamefanyaje? Wamechoka sana. Kwa sababu gani? Walichoshwa na wachoshaji. Unajua ndugu zangu, tutaongea mengi katikati ya wiki hii. Kuishi na mtu hana Mungu. Hai. Ni vile tu niko madhabahuni, kuna lugha sitakiwi kuzisema. Najua ukiwa madhabahuni, hasa kwenye madhabahu za watu smart kama hawa, inabidi uwe so selective. Lakini ningekuwa kwenye madhabahu ambayo sio ya mtu ambaye yuko smart, ana select maneno mengine aseme, mimi ningesema kukaa na mtu hana Mungu, unaishi na snake, unaishi na nyoka, wakati wote itakung'ata. Yaani kukaa na kababa hakana Mungu, umeolewa na kanani? Kasineki. Kukaa na kamama kabibi hakana connection nzuri na Mungu, hakataki ibada, hakataki maombi, hakataki kufunga, hakataki nini, unaishi nako. Unaishi na kanini? Unaishi na tutoto twako. Hatutaki Sunday, hatutaki mafundisho, hatutaki kanisa. Siku ya Jumapili tunaugua. Ghafla tu tunajigonja, tutasikia naumwa kichwa, tumbo. Yaani unakaangalia kitandani utafikiri kanakufa jioni. Kumbe hakataki ibada. Kanisa kana allergy na kanisa. Mnafahamu allergy? Ile ukioga maji baridi unajikuna, au kila nyama ya mbuzi unavimba. Sasa kuna tumutu ibada tuna allergy nato. Una baba kwenda kanisani unamsukuma sukuma, unambembeleza, unaanza naye Saturday, kesho ibada, si tutaenda. Ngoja tuta nani? Si tutaenda. Sasa nikienda peke yangu natia huruma. Sasa wenzangu nakaa kama vile mjane sijasina, naomba kesho tuende. Ngoja nitaona. Yaani unalibembeleza limutu, halitaki kanisa, halitaki ibada. Muulize Yesu, muulize Mungu, Mungu, hii nyoka nilikutana nayo wapi? Kwa nini hukuniambia huyu sio mwanaume ni nyoka? Haitaki ibada. Hai. Unakuwa na kabibi, unakabembeleza we. Twende tukitoka kanisani tutapitia kwenye ile hoteli nani ile, ukanunue baga, ukanunue nani pizza. Unakabembeleza kweli. Serious. Serious. Yaani kanafika kanisani kwa sababu ya ofa ya kukatoa out. Kwa hiyo kanakaa kanisani mkao wa pizza pizza. Yaani nini? Kanaangalia saa, pastor unachelewesha muda wa pizza. Injili inahubiriwa hakana habari. Hebu niambie yako kama utaenda nako mbali, Lakini katakuchosha. Katakuchosha. Yaani safari yako utaiona ngumu. Umewahi kuona, niwahi kusema siku moja, umewahi kuona mtu anajuta kukabeba hako kamtu, anachukia mpaka siku ya harusi yao, anachukia mpaka suti zao, anachukia mpaka pastor aliyefunga ndoa kwamba hakuwa na upako, anachukia mpaka best man aliyesimamia ndoa zao, kama inawezekana wana ma connection na maspiriti ya kwao waliwaambukiza wao. Anachukia mpaka keki waliokata, anasema ningejua mimi naoa haka tungekata ugali kuliko hakuna haja. Unasema hata ile suti nisingevaa suti, ningevaa overall na magambuti kuonyesha naenda kupambana na kiumbe. Kabisa. Watu wanasafiri safari ndefu, lakini wamechoshana sana, wamechoka. Ndio maana usione watu mpaka leo bado wapo kwa ndoa ukafikiri wana amani. Tutazungumza mengi Jumapili. Ndoa nyingi zimeshikiliwa na watoto. Watoto. Ndio maana usione wababa wanakumbatia tutoto twao, wamama wanakumbatia tutoto twao. Sio kwamba wako wanatupenda sana. Kuna message wanaongea ndani. Baba nakakumbatia katoto anasema, my daughter, my son, I love you my son. Moyoni kuna maneno anashindwa kumalizia kwamba ndio sababu ya mimi kuendelea kukaa na kiumbe hiki. Hapana, ni nyie. Ndio maana nilikuwa nahubiri nchi fulani huko, nikasema mara nyingi sana tu mwanaume tukorofi tunazalisha haraka. Anakusaidia ndi akakangina kajamaiza kuna ndi ndi ndi, kwa tutoto tunapanga napo. Kumbe ameweka tu bodyguard kwamba huyu nikimsumbua ataenda wapi? Bodyguard hizi. Mama anawaza kuondoka, anawaza divorce, anawaza talaka, lakini hizi bodyguard namwachia nani? Hata nikitaka kuondoka naenda nazo wapi? Nani atanibeba na hii kijiji? Naenda wapi? Kwa mama naamua kubaki hapo. Mwambie jirani yako, tuna safari ndefu, usinichoshe njiani. Haya, si kesho tutakuwepo? Simama basi. Wangapi wanasema mchungaji, kesho niko? Utakuwepo. Na sasa kibarua, najua wewe utakuwepo, ila ukija peke yako uje na sababu why umeshindwa kushawishi mtu. Ina maana huaminiki, hakuna mtu anayekukubali, tabia zako ni chafu huko kwa street, kiasi kwamba hata ukiwaambia naenda chachi, wewe unaenda chachi. Kwa hiyo hata huwezi kumshawishi hata mmoja. Shawishi watu. Kwa sababu gani? Uponyaji wa wale watu ni kwa usalama wako, kwa sababu hao nao waacha usije nao ndio watakao kuchosha. Wakija hapa wakapigwa nyundo hizi wakanyoka, safari yako iko salama, safari yako iko sawa. Ndio maana kama kuna semina za kubembeleza mke wako, mume wako, kumleta hapa ni hizi. Hizi semina za kina Mgogo, mwendo wa nyundo mpaka watu wafanyeje? Wanyoke. Kwa sababu kuna watu wengine huwezi wewe kumuonya, huwezi kumuongeresha, ana kiburi kwa sababu ya pesa anazoleta hapo nyumbani. Ana kiburi kwa sababu yeye ndio nini. Huwezi wewe kusema naye, niletee mimi. Mimi ndio kiboko yake. Mimi nitamunyosha kwa sababu si benefit chochote kutoka kwenye kipato chake, kwenye nini yake. Kwanza hanijui, tunakutana hapa. Tumunyoshe kwa usalama wako.
Kuna maneno mengine nitakusemea on behalf. Wewe mwenyewe utakuwa unasema yes pastor, hiyo kazi ya. Unajua kuna wakati mhubiri anahubiri mpaka unasema yes Mungu, hapo hapo hapo. Kwa sababu hii kiumbi nayo nisumbua, iko hapo, iko haishughulikie kabisa. Amen. Wangapi wanatamani kuwa na connection na Mungu wao ili watu wasisumbuke? Hebu tuende mbele za Bwana. Omba Mungu wewe uwe baraka kwa watu. Omba Mungu uwe baraka kwa familia yako. Omba Mungu uwe baraka kwa watu unaoishi nao kwenye nyumba. Mwambie kabisa Bwana Yesu, kama mimi ndio mchoshaji, nimewachosha watu na wamezimia mioyo. Nimewachosha watu kwenye safari hii. Maana niko na safiri na watu kwenye familia yangu. Niko na watu kwenye hii safari. Na safari yetu ni ndefu. Lakini hii safari tunafikaje? Yawezekana nimewatesa watu. Yawezekana tabia zangu zimewachosha. Yawezekana wanajuta kuishi na mimi. Wanajuta kukaa na mimi. Hebu mwambie Bwana Yesu. Mwambie niponye, nitengeneze. Mwambie niweke sawa. Mwambie nichonge chonge. Mwambie nioshe. Mwambie tembea katikati ya maisha yangu. Tengeneza maisha yangu. Huenda nilikuwa sijijui. Huenda nilikuwa sijui kama natesa watu. Huenda sijui kama nilikuwa nachosha watu. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Yesu niponye. Ponya maisha. Ponya tabia ambazo hazifai. Watoto wako umewaleta hapa ndani na wengine wametufuatilia mtandaoni. Waponye huko waliko Jehova. Sema na maisha yao kwenye familia zao. Wakaione neema. Wafanyike baraka kwa mafamilia yao. Wengine wanatufuatilia mtandaoni, lakini hawajawa baraka katika familia zao. Hawajawa baraka kwenye familia zao. Wamekuwa mateso mpaka wenzao wanajuta kuwa nao. Baba, umeleta neno la wakati. Neno la wakati kwenye ile familia. Neno la wakati kwa huyo baba. Neno la wakati kwa huyo mama. Neno la wakati. Baba, tuna safari. Tuna safari. Watoto wako tunahitaji uponyaji. Hili neno likawaponye watoto wako. Sante kwa sababu utakuwa pamoja nao. Katika jina lako Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Wana wa Mungu tuseme amen. Wana wa Mungu tuseme amen. Niulize tu swali moja kabla hatujaomba kwa ajili ya wagonjwa na wenye shida kama wapo. Tuna dakika chache tu tutamke neno. Niulize tu swali moja la ufahamu. Wangapi wana akili timamu? Una uhakika? Ziko sawa? Zina operate? Tukikupeleka hospitali huwezi kulazwa. Ni mzima kabisa. Sasa kwa akili yako kuna revival yoyote ambayo inaweza ikafanyika isiwe na gharama? Kwa akili tu. Kwa akili yako unahisi mimi nalala wapi? Nalala kwa mtaro? Kwa hoteli. Kwa akili yako unahisi kama Yesu wakati anaondoka alilipia vyumba vya wahubiri wote? Hey, mimi nawaambiaga siku zote nawakumbushaga, katika mabosi ambao wametupa kazi ngumu ni Yesu Kristo. Alituambia enendeni duniani kote mkaihubiri Injili. Alafu hakuacha budget, akafyatuka. Akaenda. Na alisema msibebe hata nguo, msibebe hata nini. Unamuuliza mheshimiwa, Cheki iko wapi? Gharama ziko wapi sasa huko nakosema nani atatununulia? Yaani hata hizi nguo nilipaswa nizipate hapa. Alafu yeye akaenda na kutuachia namba ya simu ili tumuulize mzee, tunaenda tuma kwa Safaricom au Safaricom.